Naitwa Ntuli Kapologwe, ni mkurugenzi wa huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Pamoja na majukumu mengine, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunasimamia utekelezaji wa sera, miongozo na kanuni kwenye ngazi za sekretarieti za mikoa pamoja na mamlaka za serikali ya mitaa. Kwa kipindi cha serikali ya awamu ya sita, mambo makubwa yamefanyika sana kwenye eneo la afya, ustawi wa jamii na lishe chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Fedha ambazo zimeweza kutumika kwa upande wa ofisi ya Rais TAMISEMI ambazo zimetekelezwa katika ngazi za mamlaka za serikali ya mitaa ni takribani bilioni 552.83, ambapo katika hizo fedha ni kwamba bilioni 387.11 zimeenda katika uendelezaji wa miundombinu ngazi ya msingi. Na ninapoongelea miundombinu ngazi ya msingi namaanisha kwamba hospitali za halmashauri, tunamaanisha vituo vya afya, namaanisha zahanati ambazo zimejengwa. Lakini bilioni 165.72 hizi ni fedha ambazo zimetumika kwa ajili ya ununuzi wa vifaa pamoja na vifaa tiba ambavyo vimewekwa katika vituo vyetu vya kutolea huduma ngazi ya msingi. Sasa tukianza na ujenzi wa hospitali zetu za halmashauri, ni kwamba serikali ya awamu ya sita imetoa takribani bilioni 123.53 ambazo nimetoa katika serikali ya ruzuku kuu, ambapo hiyo pamoja na mambo mengine imetumika katika ujenzi wa hospitali zetu za halmashauri 135 na ujenzi wa hospitali mpya 25. Kulikuwa na halmashauri ambazo zilikuwa bado hazina hospitali za halmashauri. Kwa hiyo kulikuwepo na hospitali ambazo zilikuwa zimeshaanza ujenzi muda mrefu. Kwa hiyo fedha hizo zimeelekezwa kwenye ujenzi wa hospitali 135 na ujenzi wa hospitali mpya zipatazo 25. Lakini jambo lingine ambalo limefanyika na Mheshimiwa Rais ni ukarabati wa hospitali kongwe, na kwa kuanzia fedha zilizotolewa, zimetolewa fedha kwa ajili ya ukarabati wa hospitali kongwe ambazo hospitali hizo ni 19. Kwa hiyo hili ni eneo la hospitali. Lakini ikumbukwe kwa mara ya kwanza tokea tumepata uhuru ni kwamba Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwamba tuweze kujenga majengo kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wa dharura, inaitwa emergency department, na hiyo ilitolewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya dharura katika hospitali zetu za halmashauri, majengo 80. Hii haijawahi kutokea tokea uhuru, kwa sababu hayo majengo yalikuwa yanapatikana kwenye ngazi za hospitali zetu za rufaa za mikoa na pamoja na hospitali za kanda na hospitali ya taifa, lakini kwa mara ya kwanza sasa tunajenga. Lakini pia Mheshimiwa Rais aliweza kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa majengo kwa ajili ya wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum au wengine wanaita wagonjwa mahututi au wanaita ICU, Intensive Care Unit, majengo 28, na yenyewe yamejengwa katika hospitali zetu za halmashauri. Na hili ni jambo la mara ya kwanza kufanyika tokea nchi yetu kupata uhuru, kwa sababu majengo kama hayo yalikuwa yakijengwa hasa hasa kwenye maeneo ambayo ni hospitali zetu za rufaa za mikoa pamoja na hospitali za kanda na hospitali ya taifa. Kwa hiyo sasa tuna intensive care units 28 kwenye hospitali zetu za halmashauri. Lakini pia kumbuka, nchi ilipitia katika kipindi cha ugonjwa wa mlipuko wa uviko 19. Na Mheshimiwa Rais pia alitoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo la uangalizi maalum na matibabu kwa ajili ya watu ambao wanakuwa wamepata maambukizi ya magonjwa ya mlipuko. Na hili jengo limejengwa katika halmashauri ya wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma, na limewekwa kimkakati ili kuweza kuruhusu wananchi ambao watakuwa wamepatwa na haya magonjwa waweze kupata matibabu ambayo ni ya kisasa. Hilo lilikuwa ni eneo kwenye ngazi ya hospitali za halmashauri. Sasa nilivyowaambia afya ya msingi ya hospitali ya halmashauri ni vituo vya afya na pia ni zahanati. Sasa kwenye ngazi ya vituo vya afya ni kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeweza kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya vipya 344, na vingine vituo kwa ajili ya upanuzi ni vituo 22 kwa ajili ya upanuzi ambavyo vimeweza kutolewa, na bila kusahau kwamba kulikuwa na vituo ambavyo vilikuwa vimejengwa kwa awamu ya kwanza ikawa vinasubiri awamu ya pili, vituo 52 pia fedha imeweza kutolewa kwa ajili ya vituo hivyo. Na hivyo kufanya sasa kwamba vituo ambavyo tumeweza kupata fedha kiasi cha shilingi bilioni 169.97 kwa ajili ya uendelezaji wa miundombinu ya vituo vyetu vya afya. Kwa hiyo hilo ni moja ya jambo ambalo limefanyika katika kipindi cha awamu hii ya sita. Lakini lingine ni katika ujenzi wa zahanati. Ni kwamba serikali ya awamu ya sita imeweza kujenga zahanati zipatazo 857. Hizi ni zahanati nyingi kwa kujengwa kwa wakati mmoja. Miaka mingine ya nyuma tulikuwa tukijenga zahanati maximum ni zahanati 100 au sasa hii 857 ni zahanati nyingi, na hizi zimeweza kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 37.66, na hii ndio sehemu ya ile bilioni 387.11 ambayo nimeitaja kwamba imetumika katika uendelezaji wa miundombinu. Lakini hilo haikuishia hapo tu. Pia serikali imetoa fedha awamu ya sita kwa ajili ya uendelezaji wa miundombinu ya upatikanaji wa maji katika vituo vya kutolea huduma, lakini na usafi wa mazingira katika vituo vya kutolea huduma, ambapo imetolewa kiasi cha shilingi bilioni 50.73, na hizi zimetumika katika kutengeneza miundombinu kwa ajili ya unawaji wa mikono, vyoo bora, lakini ukiachia hivyo na kuwezesha upatikanaji wa maji katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Lakini haya hayakuishia hapo tu. Ukishajenga vituo, ukisha maliza kimesha kamilika, nini kinachofuata? Kinachofuata ni kuhakikisha kwamba kituo kinakuwa na vifaa na vifaa tiba, ambapo ndio Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa kiasi cha shilingi bilioni 165.72. Hiki ni kiwango kikubwa sana kwa ajili ya kuweza kununua vifaa na vifaa tiba vitakavyotumika kwenye eneo hilo. Lakini ukiachia hilo, ni kwamba katika kuimarisha sasa mfumo wa rufaa nchini, tayari Mheshimiwa Rais ameweza kutoa fedha kwa ajili ya ununuzi wa pikipiki 517 ambazo hizo tayari tumezitawanya maeneo yote ambayo hayafikiki kirahisi, ili kuwezesha huduma za mkoba na huduma tembezi, ili watumishi wanaofanya kazi katika mazingira magumu waweze kuwafikia wananchi sehemu ambazo hamna vituo. Lakini sambamba na hilo, tunasubiria kupokea magari sasa kwa ajili ya usimamizi shirikishi. Tunatarajia kwamba kutakuwa na magari 212. 210 yataenda kwenye ngazi ya mkoa na halmashauri, ambapo kila halmashauri itapata gari moja kwa ajili ya usimamizi wa shirikishi, lakini na kila mkoa utapata gari moja kwa ajili ya usimamizi shirikishi, ili miradi yote hii ambayo Mheshimiwa Rais ameweza kuitolea fedha kiasi cha shilingi bilioni 552 na fedha zinaendelea kutolewa iweze kusimamiwa vizuri. Kwa hiyo ameweza kutoa hiyo. Lakini katika kuimarisha mfumo wa rufaa, tayari mfumo wetu wa rufaa una umbile la piramidi. Chini tuna wananchi wanafuatiwa na zahanati, kituo cha afya, tunafuata hospitali ya halmashauri, tunafuata hospitali ya mkoa, ya kanda au hospitali maalum na hospitali ya taifa. Sasa kuna magonjwa mengine ambayo hayawezi kutibiwa kwenye ngazi ya zahanati, inabidi mgonjwa aweze kusafirishwa kwenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameweza kutoa fedha kwa ajili ya ununuzi wa magari ya kubebea wagonjwa ambulance 316, na hii ni kiwango kikubwa sana cha magari kuwahi kununuliwa kwa mpigo au kwa mkupuo ili kuweza kuimarisha mfumo wa rufaa.
Sasa hivi hivyo vifaa, hayo magari yanasaidia kile kituo, lakini lazima kuwe na watendaji wa kazi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais aliweza kutoa vibali viwili kwa ajili ya watu kuweza kuajiriwa, na vibali hivyo vimeweza kutusaidia sisi kuweza kufanya ajira za watumishi. Kibali cha kwanza alitoa mwaka juzi ambapo tulikuwa tumeweza kuajiri watumishi wapatayo 2729. Hii zilikuwa ni ajira kwa ajili ya kuimarisha hivi vituo ambavyo vimejengwa kwa wingi, lakini mwaka jana alitoa ajira 7612 ambayo inatupelekea ajira zote kuwa zaidi ya 10,000, na hii pia ni ajira kubwa kuwahi kufanyika, kwa watumishi wengi kuwahi kuajiriwa ndani ya kipindi cha muda mfupi ili kuweza kwenda kutoa huduma katika vituo vyetu vya kutolea huduma ngazi ya msingi. Kwa kifupi niseme ofisi ya Rais TAMISEMI na sekta ya afya kwa ujumla wanafurahia sana matunda na pia uongozi wa Mheshimiwa Rais na serikali yake awamu ya sita ndani ya kipindi cha miaka miwili kwa mambo makubwa ambayo yameweza kufanyika kwenye eneo la afya, ustawi jamii na lishe. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwenye eneo la dawa kwa kweli tunashukuru sana. Tukiwa ameingia madarakani, tumeshuhudia fedha zikitolewa kwenda Bohari Kuu ya Dawa ambapo kwa wastani ni bilioni 20 kwa kila mwezi, ambazo zinasaidia katika upatikanaji wa dawa kwenye zahanati, vituo vya afya pamoja na hospitali. Lakini ukiachia hivyo ni kwamba tumeona pia kuna ununuzi wa vifaa tiba ambavyo vinatumika katika hospitali zetu za halmashauri, vituo vya afya. Na kwa mfano kwenye bajeti ya mwaka huu ambayo tunaendelea nayo 2022/23 ambayo inaishia Juni tarehe 30, ni kwamba tayari kulikuwa kumetengwa fedha kwa ajili ya vifaa vya huduma ya macho na afya ya kinywa na meno kwa hospitali 71. Hii haijawahi kutokea pia. Ni fedha zimetengwa kwa mara ya kwanza. Lakini ukiachia hivyo, zilitengwa fedha kwa ajili ya zahanati 300. Hapo awali ni kwamba zahanati zilikuwa zinachukua vifaa kutoka kwenye vituo vingine ndio inatumika kuanzisha, lakini kupitia serikali ya awamu ya sita vifaa kwa ajili ya zahanati, fedha kwa ajili ya vifaa vya zahanati, vituo vya afya pamoja na hospitali ya halmashauri zimetengwa na zimepelekwa kwenye halmashauri, na ununuzi wa vifaa pamoja na vifaa tiba unaendelea. Kwa hiyo sisi tumshukuru sana Mheshimiwa Rais katika eneo la upatikanaji wa dawa kwa wagonjwa, kwamba sasa zimekuwa eneo hili likiboreka kila siku kwa maana ya upatikanaji wa dawa kwa wananchi. Lakini ukiachia hilo na pamoja na vifaa na vifaa tiba, lakini ukiachia kwenye vifaa na vifaa tiba ni kwamba katika kipindi cha uongozi wake wa miaka miwili, kwa maana awamu ya sita, tumeshuhudia ujenzi wa mitambo 21 kwa ajili ya utengenezaji wa hewa tiba ya oxygen. Zamani ilikuwa inatulazimu tuende kununua oxygen kwa wauzaji mbalimbali. Saizi inatengenezwa katika hospitali za halmashauri 21, na wastani ni mitungi 200 mpaka 300 kwa siku, ambayo sasa hizo katika hizo hospitali hizo zitasaidia sio tu zile hospitali, kwa sababu hawezi kutumia hiyo mitungi 200 au 300 kwa wale watu wenye hitaji oksijeni, pamoja na vituo vingine vyote vinavyozunguka katika eneo hilo wataweza kupata na kujaza oksijeni katika eneo hilo. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana kwenye afya ngazi ya msingi, primary health care, na tunaamini yale malengo ambayo Tanzania imeridhia ya kimataifa, malengo endelevu ya maendeleo, kwamba ifikapo 2030 kuwe na afya kwa wote. Uwekezaji huu unaakisi malengo na shabaha ya serikali kufikia hiyo azma ya kuwa na afya kwa wote. Kipekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kuanzia uendelezaji wa miundombinu, ukarabati wa miundombinu chakavu ya ngazi ya msingi, ununuzi wa vifaa tiba, lakini na ajira za watumishi wa afya, ustawi wa jamii na lishe. Ndugu zangu, Tunaviona, tunavitumia, vitendo vina sauti.